Naitwa Margaret Robert.
Ndio.
Nilikuwa na tatizo la kuwaka moto miguu, miguu inapata ganzi, lakini katika kufuatilia kwenye YouTube nikakutana na mahubiri ya Askofu Sumbe. Hiyo hali nikawa sisikii mpaka leo, sijawahi kuisikia tena toka hiyo siku. Nikasikia askofu anasema nitakapokufungua wewe na wengine pia wanaonifuatilia kwenye mitandao watafunguliwa. Kweli na mimi nilifunguliwa kwa njia ya mtandaoni YouTube, miguu ikapoa, ikapona kabisa.
Kwa njia ya mtandao. Miguu ikapona. Oh.
Mungu aliniponya. Lakini pia nilikuwa na tatizo lingine, matiti yalikuwa yanavimba, yanatoa maziwa.
Ndio.
Halafu ikifika usiku nikilala, mapigo ya moyo yanaenda kasi, moyo unabana. Moyo unapobana, nashindwa kujitambua, napoteza fahamu. Wakinipeleka hospitalini, majibu yanatoka ugonjwa hauonekani, wananirudisha nyumbani.
Praise God. She's from Mwanza. Her testimony goes like she had a problem of legs. She would feel fire on her legs. One day that was on social media following up, Baba was praying and he was saying, as I deliver people in this church, even the ones that are on social media are receiving deliverance. She got delivered from that day. But the second problem is that her boobs were just swollen and we just feel milk coming out. And when she got to bed to sleep at night, she feel like something is oppressing her heart. And when they take her to the hospital, they don't see problem.
Kwa hiyo Mungu amekuponya sasa, hiyo hali imetoweka.
Mungu ameniponya toka Jumatano nimefika hapa, nikaingia ibada ya Alhamisi na Ijumaa na jana.
Ndio.
Hiyo hali ya kutoka maziwa kwenye matiti sijaiona tena. Na yanatoka mengi kama mtu anayenyonyesha, alafu mimi sijawahi kunyonyesha mtoto.
Ilikuwa yanatoka mengi. Na hujawahi kunyonyesha mtoto.
Lakini maziwa yalikuwa yanatoka, matiti yanauma. Kifika jioni nasikia baridi, nalala. Lakini toka nimefika hapa kwenye ibada, moyo siusikii. Nikiwa nimelala usiku, mapigo ya moyo yanaenda kawaida na maziwa hayatoki. Titi bado mazito mazito.
Nani kakuponya mami?
Ameniponya Mungu.
Amekuponya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Glory to God.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. Because since she came here for the 3 days of seminar, she received her healing. The boobs are not giving milk again, and it's not swollen, and we can see, and she could sleep better in the night without feeling the heart pain.
Umeolewa?
Nimeolewa, nina mwaka mmoja nimeolewa.
Umepata watoto?
Hapana, sijawahi kushika mimba.
Sasa maziwa yanatoa maziwa.
She's married she had 1 year in the marriage.
Shetani ni mharibifu.
Devil is a destroyer.
Mradi tu mtu ukose amani na furaha kwenye familia yake.
He's doing everything for people to don't have peace in the families.
Mwanzo unakaa wapi?
Ninakaa Sengerema, nimeolewa Kaunda, kijiji cha Meisome. Ndo mwanaume nilipofuatilia YouTube nikaongea naye akaniruhusu, akanipa nauli nikaja huku.
Ndio kaja hapa.
Ndiyo.
Mume wako ni mzuri sana mama. Ambia nenda tu, Mungu akutangulie.
Ndiyo.
Na sasa atakuona mke wake anashuhudia amepona.
Amen.
Si umewasiliana naye kwa simu?
Ndiyo, nimeongea naye leo na jana niliongea naye.
Anajisikiaje mume mtu?
Na yeye akaniambia mkono wake huwa unapekecha, lakini leo amelala unafua, hujampekecha sana.
Oh.
Amen. Glory to God. As she's here, even her husband back in Mwanza have been set free.
Bariki sana. Kusiwepo na kisasi tena juu ya maisha yako.
Let no vengeance happen on you for your life.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Amen. Na Mungu akawape uzao wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Amen. And may God bless you with children, boys and girls, in Jesus Christ's name.
Asante.
Amen.